Hivi wanasema umeuza nyumba.
Sijauza,
Eh.
sijauza nyumba, nimemuuzia nani?
Unajua kusoma na kuandika?
Mi sijui kusoma wala kuandika hapa nilipo, niko la ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Mm.
Hili na hili sina, mi sijui, kumbe wenzangu wananizunguka na mi sijui kusoma wala kuandika.
Kijana wake Mama Samia. Namsaidia kazi.
Haya,
Hivi wanasema umeuza nyumba.
sijauza,
Eh.
sijauza nyumba, nimemuuzia nani?
Unajua kusoma na kuandika?
Mi sijui kusoma wala kuandika hapa nilipo, niko la ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Mm. Mm.
Sijui hata arifu sijui.
Mm.
Najua mambo ya zamani tu, kufunikwa funikwa tu basi
Mm. Unajua nini kimetokea hapa?
nyumba be
Unafahamu kilichotokea? Unafahamu kilichotokea kwenye nyumba yako?
Nafahamu maugomvi tu, kila nikikaa ugomvi wa nyumba hii imetokea tokea kwa binadamu watu.
Mm.
Aya, nifanyeje sasa?
Mm.
Na mimi afadhali yangu mkiwa, sina baba, sina mama, sina mjomba, sina binamu, nitafanya nini mimi mwanangu eh?
Mm. Mm. Yuko Dr. Samia. Unamfahamu Dr. Samia?
Watoto wote wamekufa, mimi
Mama Samia unamfahamu? Eh.
nansikilia jina tu eh.
Unamsikia? Yupo, atakuangalia
Unaniona mwanangu, ikabidi aniletee hela
na kuona. Mm.
kama milioni 7.
Mm.
Akaniletea zile hela mimi Aloisi, ikabidi mimi nikachukua zile hela nikawangojea ndugu zangu wenzangu hapa, nilipata hela milioni 7.
Nani kakuletea? Aloisi. Mm. Mm.
Sasa je, mnasemaje?
Mm.
Akasema akakuwa kama makuletea mwenyewe na yule ndio mwenyekiti na sisi tunamwamini kwa hapa mtaani,
Mm.
chukua kaongezege mkaa wako huo.
Mm. Mm.
Mimi nikachukua hela zile nikaenda kununua gunia 3,
Mm. Mm.
nikaja nikaongezea, nikawa naendelea kuuza hili na hili sina, mimi sijui, kumbe wenzangu wananizunguka na mimi sijui kusoma wala kuandika.
Mm. Mm.
Basi nikachukua hela zile nikanunua mkaa gunia 3, nikaanza kukatakata, ikawa ninauza pale. Nimeuza uza kukaa kidogo, nasikia wewe hela ulizochukua zile unataka kukamatwa. Mimi ni maiba hela hizo, mimi mpaka nakamatwa, nimefanyaje? Umechukua hela hazieleweki, hazieleweki. Kwa nini zisieleweke? Na wakati mwenye kunipa yupo na mimi niliyopokea nipo, zitakuwa zisieleweke kwa nini? Basi ndo mizozo yetu ilianza kutokea tokea mpaka hatua ya sasa hivi.
Pole. Aloisi yuko wapi?
Aloisi Msita.
Ah.
Mheshimiwa Waziri, kwanza nashukuru kuita hapa, umekuja ukiamini labda leo swala hili unaweza ukalimaliza.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Swala hili ni la zamani la mwaka 2006.
Ndio. Mm.
Wakati huo Biko Juto hakuwa hivi, alikuwa na akili zake timamu na nguvu zake sawa sawa.
Mm. Ndio. Ndio.
Mimi kwenye huu mtaa mkubwa huu tulikuwa tuna biashara ya pharmacy hapo, nyingine kwenye yule wa mwanzo.
Mm. Mm. Ndio.
Siku moja niko dukani, akaja mwenyekiti wa mtaa kwamba akaja na huyu mama wanauza nyumba, mama kwamba anataka kuuza nyumba.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Basi mimi nikasema ili nikipata muda nitaenda kuiona.
Mm.
Kaja kuiona baada ya siku mbili.
Mm.
Wakati huo hii nyumba ni ya miti, haina umeme wala haina sakafu.
Mm. Mm. Mm.
Tukajadiliana na mama, tulipokubaliana nikamwambia hapana, naomba niitie watu wako wote wanaohusiana na hiyo nyumba tukae pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Tukakaa kikao, bahati mbaya ni ghafla sikuja na dokumenti zingine, wote wakasaini kwamba wanamruhusu bibi aniuzie nyumba kwa shilingi milioni 10.
Ndio. Mm. Mm.
Nikanunua nyumba, nikamlipa bibi milioni 10 zake, lakini bibi akaendelea kubaki kwenye nyumba kwa sababu wakati huo nyumba ilikuwa haikaliki.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa sihitaji na sikuwa na hela kusema niibomoe niijenge.
Mm.
Lakini baada ya muda palipoanza kuendelea hapa, bibi akaanza kuniletea watu kwamba mimi nimempunja.
Mm. Mm.
Hadi yeye anawatuma wasaidizi wake na wanaye kwamba nimempunja, kwa hiyo nimuongezee pesa.
Mm.
Leo anasema milioni 30, kesho akija milioni 60, kesho kaambia sitoi hata shilingi.
Mm.
Siku moja wakaja akasema kama hutaki basi tutakutana mahakamani.
Mm.
Kweli baada ya muda nikaitwa polisi, nikafika pale nikawa arrested.
Mm.
Najiuliza kwa nini, wanasema nimeforge document za bibi, nimebadilisha kuweka kwenye title yangu.
Mm.
Wiki 3 au mwezi nikapata summons ya Mahakama Kuu ya Ardhi, bibi amenishtaki kwamba nimekata, nataka kumnyang'anya nyumba yake.
Mm. Mm.
Kesi ile ilisikilizwa na jaji mfawizi wa mahakama ya ardhi kwa miaka nafikiri 2 au 3, akanipa hukumu
Mm.
ya kumiliki hii nyumba.
Mm.
Mheshimiwa Waziri, kama utajali,
Tusianzie kwenye hukumu, tuanzie kule kwenye mkataba wa mauzo. Na wenyewe kuja nao.
yes, hapana, ni muda sina, kwa sababu nimeitwa, nilikuwa Dodoma, nikaja nimechukua document ambazo zipo, lakini upo ukiutaka uko mahakamani uandikie tu, watakupa.
Eh.
Nilitoa, ndio evidence ya kwanza niliyotoa, hata yeye ndio aliyotoa.
Kesi imeisha.
Ilisha
Sisi waombeni warudishie nyaraka zenu. Upi mkataba?
kesi ilishaisha,
Mm.
nikapewa kumiliki nyumba
Mm.
na mahakama ikatoa oda ya kumuondoa bibi hapa, akaja akaondolewa, nikakabidhiwa nyumba.
Mm. Mm.
Oda hiyo nayo ya mahakama na makabidhiano ya nyumba, nikamiliki nyumba. Baada ya muda mimi niko Dodoma, bibi akaja akavamia nyumba. Nilipotaka kumtoa mara ya pili, akaenda mahakama ya rufaa kukataa kuondolewa, lakini mahakama ya rufaa bado akashindwa kesi, ikanipa ownership ya nyumba.
Sogea hapa. Mm. Hii standard document hamna mkataba mwingine wa kutengeneza.
Nakuja kwa bibi, namuomba bibi,
Watumie hii. Mm.
ondoka kwenye nyumba,
Mm.
hatoki.
Ndio.
Ondoka kwenye nyumba, hatoki.
Mm.
Swala hili linafahamika polisi, kwa mtaa, kwa mkuu wa wilaya, kote linafahamika.
Mm.
Kilichotokea juu ya hawa watu wawili ni kuuziana nyumba.
Hiyo ndo swali
Naam?
Juu ya watu wawili hawa ni kuuziana nyumba.
Ndio.
Hicho ndio kitu ambacho mimi nakifahamu.
Hawakuwahi kukopeshana.
Sijawahi kuona hiyo kitu.
Mm.
sijamuuzia.
Isipokuwa huyo bibi ni mtu namfahamu huko nyuma huko.
Ndio. Mm.
Hata mke wangu alishamkopesha hela kwa ajili ya biashara yake.
Ndio. Ndio.
Alishakopa hela ya mkaa huyo, hakulipa, alifungwa mwaka mmoja huyo.
Mm.
Au sio bwana? Kwa hiyo huyo ndio si hapa muulize mwenyewe. Alishafungwa mwaka mmoja.
Hivi ushawahi kufungwa?
Au sio bwana?
Wewe mimi sijakopa wala sijafungwa.
Hujawahi kufungwa?
Ameshafungwa. Nenda mahakamani, mahakama pale. Kishafungwa.
Sasa bibi, tutachunguza yote hayo. Ushawahi kufungwa?
Ameshafungwa.
Sasa vijana wangu watachunguza mambo yote hayo. Ushawahi kufungwa?
Mimi sijafungwa.
Hujawahi kufungwa.
Aka.
Mm.
Kafungwa kifungo cha nje miezi 6, amefungwa. Nenda mahakamani kaulizie. Unaona? Kwa hiyo mambo ya kukopa nifahamu, lakini kwenye hili la huyu bwana mimi sijashuhudia mkopo.
Mm.
Sijashuhudia mkopo. Nimeshuhudia mauziano ya nyumba ambayo na hata amefanya kwa mwanasheria huko mjini, wala sio kwangu mimi.
Mm.
Kwa mwanasheria walienda kufanya biashara hiyo. Na walikuwa familia nzima, sio huyu bibi peke yake.
Mlienda. Mm.
Walikodi ice hapa, familia nzima. Wale wote ambao walikuwa wamesajili hapa.
Mm.
Ambao wamesajili, nyinyi mlikuwa wadogo hamuelewi.
Mm.
Mume wake huyu hapa ndo Sterling huyu hapa.
Mume huyu hapa. Huyu ndio alikuwa sterling kila kitu, jina lake marehemu sasa hivi. Huyu anaelewa kila kitu. Au sio bwana? Mtu mwingine Hassan Ali Kuchepa alikuwa mwenyekiti wa CCM nani Kisiwani. Ni watu ambao walikuwa wanafahamika na watu ambao walikuwa hawezi kumpotezea mama haki hata siku moja. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi nilichoshuhudia kwamba hawa wameuziana.
Na mlienda wote kwa mwanasheria.
Sijashuhudia. Yeye kwa mwanasheria mkono kuhusiana na mimi mpaka namfinga mimi niko hapa.
Sasa wewe ndio umemidentify hapa kwa mwanasheria.
Akawa shahidi upande huku, akawa upande huku, halafu akatetea mahakamani. Hii hapa document zote ziko cooked document.
Mlijaribu kumkataa mahakamani?
Na
Mliraise hilo jambo mahakamani?
tumekataa mahakamani, ndio hoja hapo moja hapo nani.
Naomba nisahihishe. Hajawahi kuwa mtetezi wangu huyu wakili. Nilikuwa na wakili huyu alikuja kama shahidi.
Kama shahidi. So it's not dated. Hii kesi ya 2009.
19.
Ndio hukumu mheshimiwa kutoka tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2015.
2015. Ulikuwa ushalipa tayari.
Nimeshalipa.
Bado mheshimiwa hajalipa. Hajalipa mpaka saa hizi.
Ile milioni 11.
Hajalipa mheshimiwa.
Sasa umelipia polisi?
Nimelipa polisi.
Kituo gani?
Kituo cha polisi sasa hivi.
Oysterbay. Na mkaandikiana.
Niandika nikaweka kwenye shelf zile. Milioni 10 alafu nikaongeza milioni 10.
Na huyu akiwepo.
Alikuwepo.
Na bibi alikuwepo.
Alikuwepo. Hassan Ali Kuchepa alikuwepo. Walikuwa familia nzima mpaka tukataa.
Nani mwingine?
Walikuwa wengi, kwa Hassan Ali Kuchepa alikuwa chapa cha nani? Saif. Yeye alikuwa watu wengi wale kwa
Anakandamiza tu huyo babu huyo. Una lolote unaona kandamiza kandamiza maneno yake.
Bibi, wakati unakopa watoto wako hawa nani, wajukuu zako?
Mimi hapa
Ni mjukuu. Wakati bibi anakopa ulikuwepo?
ndio, na mpaka ananiletea pesa nilikuwepo.
Paka?
Ananiletea pesa mimi nipo.
Alikuwa analetea za nini?
Hizo alimletea hela za kukopa kwa sababu na mimi aliniambia pamoja na mume wangu.
Ndio.
Mimi kaja kopa kama alivyosema mwenyewe mara ya kwanza, nadhani ulimsikiliza.
Ndio.
Akamwambia kwa alikuja kweli alikuwa na biashara yake ya mkaa. Huyu bibi akawa na matatizo kweli. Kutoka kwa wanaumwa umwa. Kwa hiyo kwenye mfumo akakaa siku akamkuta hapa hapa sehemu yake ya kukaa barazani, kanyosha miguu na mimi niko mlangoni hapa nimesimama. Unaona, akapita na mimi nipo. Akamwambia bibi, mbona umekaa kaa tu hapo vipi? Akamwambia ah, matatizo tu ya dunia. Una matatizo gani? Naona biashara sasa hivi haiendi, kila kitu kipo kipo tu bibi, sikuelewi. Akamwambia msingi ndio unavyoona kama hivyo, ninauguza. Unaona ndugu zako wanaumwa. Kwa hiyo sina tena pa kupatia pesa, ndio maana unaona biashara inayumba. Unaona, ah, hilo sio la kuwaza. Anamwambia bibi, mimi nipo nimesimama hapa mlangoni, sio la kuwaza. Mbona pesa inapatikana, kuna watu wanatoa pesa. Mimi ngoja nitakufanyia mpango. Unaona, namsikia anaongea mimi mwenyewe. Unaona? Basi akakakaa, baada ya siku tatu kweli akaja tena na akanikuta tena mimi nipo. Anamwambia tena, mimi kesho kutwa nitakuletea pesa na mtu wangu anayekopesha pesa. Akamuuliza anakopesha kopeshaje? Yoyote unayotaka, milioni 5, milioni 6, milioni 7, milioni 8, lakini kwa wewe biashara yako itabidi uanze na milioni 5. Unaona? Bibi akamwambia sawa, haina shida. Unaona, akakaa tena kama wiki. Unaona, hakaja. Pia ananikuta mimi. Siku hiyo akaja ndo akamwambia sasa kinachotakiwa hapa kuhusu hizi pesa kukopesha, lakini huyu anaitaka kutoa pesa mpaka hati. Mimi nikamuuliza, je, bibi huyu anasema mpaka hati. Unajua ukitoa hati inaweza kama matatizo. Unaona, kwa sababu hati ndio nyumba yako. Umeona, utakapompa baadaye sije kuwa matatizo. Lakini sisi hatukuwa na hofu ya aina yoyote. Unaona, kujua huyu ana dhamira gani. Umeona, tukajua mwenyekiti wa serikali za mitaa na huyu bibi kama anavyosema yeye anamfahamu, ni kweli. Na sisi pia tumeshamzaa na koti hapa kwenye kitengo, anajulikana kwa ni mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo sisi hatukujenga hofu wala bibi hakuweka hofu ya aina yoyote. Basi bibi akaniita akanambia, sasa anasema anataka hati. Unaona, mimi nikamwambia bibi, kwa vile matatizo kweli unayo na nataka kukopesha pesa, haina shida, chukua hiyo pesa, hapo juu sisi tutajua tunafanyaje. Umeona, kweli akampatia zile pesa, alivyompa na hati ile akasema tutachukua. Kwa hiyo tulivyompa ile hati, mimi nilimuuliza, je, tunakupa unatugea hizo pesa, unatupa tupa vipi? Unaona, kuna mkataba wa aina yoyote? Yule komba akanijibu mkataba miezi 6. Mkataba miezi 6, sawa, kama mkataba miezi 6 tukachukua zile pesa. Bibi tukamwachia hela tukampa aendelee na majukumu yake mengine. Umeona, mimi niko kwa mume wangu na familia yote, yani iko hapa. Yaani hapa ndo kijiji hiki cha huyu bibi. Basi si tumekaa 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 tumekaa. Kwa hiyo si tulivyokuwa tumekaa muda huo mrefu, alivyomletea zile hela alivyochukua na ile hati, si tukampa, tukamwambia baada ya muda gani, akasema mtakaporudisha pesa hati yenu tunawapa.
Unaona?
Wewe hapo kwa nani?
Kweli tutakaa, nilikuwa mimi na ndugu zangu pia wengine, na wengine ndio wamefariki.
Wako wapi?
Alikuwepo ndugu yangu yule pale, alikuwepo na mwingine Mama K ndio Zainabu. Unaona, na wote tuliitana na wajomba zangu wengine wawili walikuwepo, au ndio walikuwa mara ya mwisho. Kweli tukajadiliana tukasema sawa. Unaona? Kweli. Kweli sisi tukachukua zile pesa, bibi akaendelea na majukumu yake. Tukakaa sisi, tunaona siku zinaenda, miezi inaenda, siku zinaenda, miezi inaenda. Unaona? Sasa sisi tukakaa, tuna miezi mitatu, tukaitana. Jamani, sasa muda unaenda. Lile deni je linakuwaje? Sisi tulikuwa tuna nyumba, badala ya kuuza hiyo hapa alikuwa anasema wewe baba hapo, unaona tuliuza. Ilikuwa na mgogoro wa kifamilia. Huyo alikuwa na mtoto mwingine wa tofauti. Kwa hiyo alikuwa na utata. Kwa hiyo tukamwele nyumba tuiuze kifamilia. Kweli tukaiuza, tulivyouza tukanunua nyingine Ujiji. Tulivyonunua ile, unaona ikawa kule tukajigawa, wengine wakakaa Ujiji.
Kigoma. Kigoma.
Ni Ujiji hapa Mwananyamala.
Hapa mtaa huu.
Ehe. Unaona ikawa kule. Wengine wakakaa kule, wengine tukasema ngoja tukae na bibi. Unaona tukawa tumekaa sisi huku na bibi. Tukakaa miezi mitatu ile tunajadiliana, majibu akatoka. Nikamwambia ndugu zangu muda unaenda. Kule mkataba ni miezi 6, afu ujue hati tumeacha kule. Cha kufanya kile kiwanja kule sio cha serikali. Hiki ni kikubwa na nyumba pia ni kubwa, mabanda yapo na tumeenea. Kwa nini tusiuze ile kule? Tugomboe hii. Tukauza kule milioni 23. Tulivyouza siku hiyo hiyo mahakama ya Kinondoni tumeuza, tukakabidhiwa pesa. Na mimi mwenyewe ndo nilozigawa zile pesa. Siku hiyo hiyo sikulala. Nilikwenda kwake huyo ofisini pale mara tatu sikumkuta, namkuta mkewe anauza mantilie. Nikamuulizia, akanambia huyu bwana hayupo, labda baadaye atakuwepo. Nikaenda tena mara pili, hayupo. Nikaenda tena mara tatu, nikasema hizi hela leo azilali. Zilizobaki tukampa bibi zile milioni 11. Unaona? Taslim nikazichukua mimi nikapeleka kwa Komba. Unaona? Hapo ndo walisema wao pesa hizi tunazokopesha ni kwa riba. Unaona? Kwa hiyo nyingine walizochukua alimkuta bibi kakaa hapa barazani, walizoenda kumuongezea. Sisi tunajua tuna mkataba wa milioni 5. Milioni 3 alienda kumuongezea, alimuiba. Walimkuta kakaa peke yake ndo alipomsainisha makaratasi ya kuuza. Sisi hatupo. Kwa sababu kwenye kukopa kwa nini sisi tuwepo? Kwenye kuuza kwa nini sisi tusiwepo? Na wakati wajukuu tupo, watoto sawa ndio walikufa na wengine walikuwepo. Kwa nini wasitie ushahidi watoto kuuza? Na kwa nini je yeye Komba alizipokea milioni 11 mimi nilikwenda kumkabidhi na ndo akaandika hiyo karatasi kwa akapokea milioni 11 za deni. Kwa nini sehe? Mimi nikamuuliza kuhusu hati inakuwaje?
Siku mvochukua haisi hapa kwenda kwa wakili.
Karatasi tumeta, akasema hati kuwa anayo msika.
No.
Nachosema ndani ya mwezi mmoja uliopita nyuma, Lucas Komba alinikuta A, niko kwenye ndani kwenye nyumba moja hapo A, akanikuta akaniambiaje, dada njoo nina shida na wewe, kwa sababu sisi hatuongei kutokana na matatizo yetu ya matatizo haya. Akaniita, alivyoniita nikamwambia mimi niko ndani kwenye marejesho hapa, nina shida kwanza, kuja nitafute buku kwanza, nikishapeleka huko ndani, nikishamaliza hapo ndo nitakuja kufanya nini, kukusikiliza. Kweli nilipotoka pale, yeye mwenyewe akatoa buku mfukoni akanipa, ili mradi nipeleke kule nije nifanye nini, nimsikilize. Ni kweli nikakaa chini nikamsikiliza. Akaanza kuniambia kwamba wewe nyinyi kesi yenu inaendaje? Nikamwambiaje, mimi siwezi kujua kesi yetu sisi inaendaje, unaijua labda wewe, kutokana wewe ndo kila kitu, umeona? Au mwanasheria wetu sisi ndo atakayekuja kutuambia sisi kesi yetu inafanya nini, inaendaje. Kwa hiyo sasa wewe utakuwaje pale uondoke hivi hivi, kwa sababu mhusika kashafuata taratibu zote tayari kashazimaliza. Majembe, nikamwambia majembe ndo nini? Majembe kashafuata kila kitu, kashafuata kila kitu. Kwa hiyo pale muda wote mnaweza ukatoka. Kwa hiyo kwa nini tusikupe hela ukafanya nini ukapata hata nyumba kisiwani milioni 20 ukapata hata nyumba kisiwani? Nikamwambiaje nikapate nyumba kisiwani? Kwani wewe si ndio kila kitu uliokuwepo hapa katika hili swala la sisi hapa kuhusu pale mgogoro wa nyumbani, sisi ndio tunaokujua wewe. Kwa maana hiyo wewe kama Aloyce anakwambia hivyo
Wakati anakuambia maneno nani alikuwepo hata kwa ndani?
hapa kati ananiambia, nilikuwa mimi, kuna mdada kati ananiita, kuna mdada alikuwepo, Adija.
Anaitwa nani?
Huyo mdada alikuwepo, aliponiita mpaka nikakaa chini, sema siwezi kufuatilia watu wengine walikuwa wananiangalia tu pale chini nilipokaa. Nikamwambiaje sasa akabidi akaniambiaje, naomba namba yako. Mimi namba yangu akachukua. Alivyochukua akasema nitakutafuta, ngoja kwanza nimtafute Aloyce ili mradi yeye ndo atafanya nini, atatoa hiyo hela. Nikamwambia sawa. Mimi nikarudi, nilivyorudi nyumbani tu nikamwita kakaangu Saidi, nikamwambia Saidi, nani Lucas Komba mimi kaniambia maswala haya ndio na hadithi hapa. Kaniambia, kwa hiyo sijajua mimi yeye lengo lake nini.
Mimi sijajua kwani kuna matatizo gani hapa, basi muulize kwanza yule muhusika kule, kesi inaendaje?
Si unaona kuanzia mwanzo.
Akasema ngoja kwanza tunani namba. Nikakaa siku kama katikati ya yani katikati sasa tunaanza kuona yani mabadiliko hapa mtaani. Yeye mwenyewe ndo anapita kutangaza kama nyumba inakuja kufanya nini? Kuvunjwa. Nikasema hao ndio maana akaja kuniambia maneno kama yale.
Nani anatangaza?
Yeye mwenyewe huyo anatangaza kama nyumba inakuja kuvunjwa. Sasa pale kwenye mikopo tunanyimwa mikopo kutokana sisi nyumba yetu inakuja kufanya nini? Kuvunjwa. Nikaanza tukawa tuna wasiwasi.
Mzee Komba ulikuwa unatangaza?
Nikamtafuta.
Bwana, hao kwa kuzungumza ndio wanazungumza tu. Mimi haya lazima hata
Nilivyomtafuta nikampigia simu mwenezi, nikamwambia mwenezi kwa tatizo hili linalokujia naomba nitafutie namba ya Komba, mimi nikachukua namba yangu afu sisi huku tunasikia maneno mengi mtaani. Akanambia subiri, akanitumia namba hii hapa ya Komba. Nikamuuliza Komba, ehe, nikampigia nikamuuliza Komba, mbona huku sisi tunasikia matatizo, mbona hivi na hivi?
Ukampigia.
Ah, yule bwana naye subiri kwanza tutamtafuta. Yule kwanza jamani naye subiri kwanza tutamtafuta. Aloyce yuko Dodoma. Nikamwambiaje kama yuko Dodoma? Ah, wanakaribia kurudi. Nikamwambia sawa. Nikachukua namba nikampa yule pale Saidi. Nilipompa namba Saidi, nikamwambia Saidi mchati chati naye, labda anaweza kukujibu. Saidi sijajua kama alikuwa anachati naye alikuwa achati naye, ila mimi sijapata jibu. Baadaye alivyoona sasa siku ambayo ndo ameshakuja hapa wale wa kufunga utepe wale mabaunsa walivyokuja, mimi kana wasiwasi, ikabidi nimpigie tena Lucas Komba. Nikamwambia Lucas Komba, mbona tayari watu kuja watu hapa ambao ule mwafaka uliosema wewe tumtafuta Aloyce atakuja sisi kutupa hela sijui nini ulivyosema wewe kama wewe, alafu kisha hajafika, leo hii imekuja kutokea tatizo kama hili. Je, yule ana matatizo mimi sijui, chukua namba yake. Akanitumia namba ya huyu ambayo imo humo, yeye imo mpaka sasa hivi sitaki kuifuta.
Kakutoka. Jambo hili lina pande, tuseme la pande mbili. Kwanza kuna upande wa Aloyce, kuna upande wa bibi, kuna upande wa sheria, kuna upande wa huruma, kuna upande wa ukweli, kuna upande wa uhongo, kuna upande wa haki, kuna upande wa dhuluma. Na pande zote hizo mbili lazima zipate watu. Kwa bahati mbaya sana kwenye mambo haya ya ardhi hayanaga watu wawili wanatoka washindi. Kuna mmoja anatoka mshindi. Na mara nyingi anatoka mshindi anafurahia, anayetoka ameshindwa anaona kama wakati mwingine kaonewa. Na ndio maana kadhia zinakuwa haziishi. Kwa kwanza niwapeni nyote pole kwa kadhia hii. Wengine nyumba haiwahusu, lakini tunasikia kama wananchi mnataka kuona kinachoendelea. Sasa mimi naomba kusema yafuatayo. Baada ya kutoa pole, nataka kuwaomba subira. Subira kwa upande wa Aloyce na subira kwa upande wa bibi. Mnipe muda. Muda nadhani kama siku 30 zinaweza katosha. Kama zitahitaji nyongeza tutaziomba. Nipe muda niagize wataalamu wangu na vyombo ambavyo vinahusika na masuala ya uchunguzi vije vichunguze. Mmesikia hadithi nyingi hapa, nilikuwa nasikiliza mimi muda wote. Zipo hadithi nyingi zinahitaji uchunguzi wa kina, na kazi hizi zina wenyewe. Waje wachunguze haya maneno yanayosemwa ya 2006, ya 2007, ya 2008. Nyaraka zimo kwenye faili langu la ardhi na zenyewe zinahitaji uchunguzi ili tufike mwisho tujiridhishe kabisa kwamba katika haya yanayosemwa, maana wote tuna masikio. Ukisikia kwenye masikio inaweza kwenda kwenye akili, inaweza kwenda kwenye moyo, ukafanya maamuzi tofauti. Kwa mimi niwaombe muda, na mzee Rais nikuombe. Nyumba hii kama kununua ulinunua 2007, leo ni 2024. Naamini mwezi mmoja, miezi miwili, kuanzia 2007 mpaka leo miaka mingapi? Miaka 17. Miaka 17, 10% ya muda ni mwaka mmoja na miezi 7. 1% ni zaidi ya miezi miwili. Kwa mimi nikuombe 30 to 60 days, kama miezi miwili, uniachie na mimi niifanyie kazi. Na wako hapo wawakilishi wa jeshi la polisi. Hapa isifanyike eviction kati ya siku 30 mpaka 60. Hii na mimi nitakaa na wataalamu wangu hawa, tutahusiana na wataalamu wengine, serikali na mikono mingi, tuje tufanye uchunguzi. Kila mtu alosema hapa awe tayari akiitwa kwenda kutoa maelezo. Atoe maelezo na ajue maelezo yake ndio maelezo tutayoyasikiliza. Yakiwa ya kweli yatusaidia kufanya maamuzi, yakiwa ya uongo hatua za kisheria zipo. Kwa kila mtu atakayosema hapa, mtu anasikiliza kiongozi wa kisiasa. Watakuja kuambia watu ambao watasikiliza kila jambo la kila mtu. Unaolisema uwe na uhakika nalo na liwe la ukweli, ili kesho kuja kuambia jambo ulidanganya, ujulikane, utachukuliwa hatua na uwe tayari.
Ikatokea wakati jana mmeona kwenye vyombo vya habari kuna bibi kule Kigamboni ya miaka 60 sio miaka 80, lakini yuko kwenye mikono ya polisi. Sababu sheria ikichukua mkondo wake haiangalii umri wa mtu, haiangalii hali ya mtu, inaangalia haki. Kwa tuache wenzetu waje wafanye uchunguzi. Yako maswala mimi nayo mengi ambayo yanahitaji majibu. Na mimi kwenye agizo za rejea nitawapa maswali mengi yatayohitaji majibu. Kila mtu hapa, wewe wote, sababu mimi kuna watu wanachukua hapa, tutakuwa na picha, nitawaorodhesha watu wote. Kila mtu mwenye kujua jambo kwa jambo hili atasema. Mwenyekiti wa mtaa mstaafu, mwenyekiti wa mtaa aliyoko madarakani yupo, utatafuta wananchi wengine wenye kufahamu jambo. Yako maswali mengi tuulizane hapa, sisi kama serikali tujiridhishe. Tujiridhisha, mimi mwenyewe nitakuja hapa kuja kusema kwa hali ya sasa nini kinaonekana kina ukweli. Lakini tuwe tayari na tuwe tayari kupokea matokeo. Lakini tunasema tuwe tayari kujua jambo la haki. Inawezekana haki itakuja imekufurahisha, inawezekana haijakufurahisha, lakini mimi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu na kwa vyombo ambavyo viko chini ya mamlaka ya serikali kufanya uchunguzi wa haki ili tufike jambo lifike mwisho. Jamani, nawashukuru. Bibi, nakushukuru.
Unaagwa huko.
Nakushukuru, mimi naenda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.